Serikali ya kaunti ya Nairobi imezindua hospitali ya kwanza ya umma ya macho katika maeneo ya Eastlands hapa Nairobi. Akiongoza uzinduzi huo, Gavana Johnson Sakaja amesema kuwa kituo hicho kitakachojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 12 kitasaidia wakazi wanaotafuta huduma za macho.
Kituo hiki kilicho na uwezo wa kuwalaza wagonjwa 28 ni cha kwanza cha umma hapa Nairobi. Kwa mujibu wa Gavana Sakaja, uzinduzi wake ni wa manufaa kwa wakazi wa Nairobi.
Today I am extremely proud kama gavana wenu. I am proud because today we are opening the first public eye hospital in Nairobi, in Kenya, in East and Central Africa. All the public eye hospitals that are there are either private or religious institutions.
Akitathmini manufaa yanayopatikana na ujenzi wa kituo hiki kilicho katika mtaa wa Umoja Tu, eneo bunge la Embakasi West, Gavana Sakaja aligusia takwimu za faida yake akisema zaidi ya watu 5,000 wametibiwa matatizo mbalimbali ya macho.
Tuko na factory hapa ya kuunda miwani. Ukipatiwa prescription yako hapa ya miwani, hiyo lens haichukuliwi pali pengine, haiendei Westlands, haiendei Lavington, inaundwa hapa hapa Umoja Tu katika hii Center of Excellence.
Gavana Sakaja pia alitumia fursa hii kupongeza utendakazi wa maafisa wa kaunti katika kukabiliana na mitaro ya maji taka wakati huu ambapo mvua imeendelea kunyesha jijini.